Njia rahisi tu. Kiapo chako kilisema hivyo. Huyu hapa bwana, mpe. Mtu ana ndevu nzuri kama hizo anakosaje microphone?
Sogea. Mheshimiwa Makonda.
Baba.
Kwenye moyo wangu nimefurahi. Ungejua nilivyofurahi kuja kwako wewe. Kama ulikuwa unajua kuna kitu gani kwenye moyo wangu. Mheshimiwa, kuna maafisa uhamiaji wanafanya biashara ya usafirishaji wa binadamu. Watu wanakufa. Watu wanakufa kwenye magari. Kuna afisa uhamiaji mmoja hapa.
Nipe jina.
Anaitwa Mudi. Huyu bwana tumekaa kwa mkuu wa mkoa, wakuu wa mikoa hawa Mkuu wa mkoa wa kwanza aliondoka.
wawili.
Walirudisha hela, wanachukua hela kwa wakimbizi. Nikueleze namna wanavyochukua hela. Wanafanya hivi. Wakishakamata wakimbizi, wanawapeleka ofisini kwao. Wanawachukua wanawapeleka polisi. Asubuhi kikucha wanawarudisha polisi. Wanaweza wakatembea nao pale siku tatu nne, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Ni nini kinachotafutwa hapo? Kinachotafutwa hapo ni namba. Inachukuliwa namba kwa wale watu wakimbizi wanakotoka. Leteni namba. Kule kuna nani? Watume hela. Zinatumwa pesa. Zinaingia mikononi mwao. Zinaingia mikononi mwao, wanachukua. Wakishachukua zile pesa, wanawapeleka watu mahakamani. Wale watu wanakwenda wanahukumiwa mahakamani. Wanafungwa mara mbili. Sendega, mpigie hapa mkuu wa mkoa Sendega. Na akatoa usalama wangu Sendega, akasema huyo mtu akiguswa mimi na nyie. Ni mara ya pili. Hii ya pili amechukua milioni 5. Sendega akatoa maelekezo, wakimbizi waliolipa hela yao ya kujilipia faini mmekula nyie, mkawatoe saa 5 ya usiku magereza. Walikwenda kutolewa magereza Chala saa 5 ya usiku na kukimbizwa Dar es Salaam. Mambo haya mimi nimekwenda mpaka kwa kamishna uhamiaji Tanzania kumzungumzia huyu bwana.
Bado yupo.
Bado yupo. Subiri Makonda. Subiri Makonda. Nikaongea na mheshimiwa mbunge yule. Mheshimiwa mbunge yule pale. Akaniunganisha na waziri wa mambo ya ndani Masayuni. Masayuni akanitumia message kwamba niende nione naye. Lakini kwa sababu uwezo wangu ni mdogo, nilishindwa kwenda. Nataka nikwambie, hii uwanja nimeujenga mimi. Hii Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere kwenye uwanja amekaa pale. Leo mimi nakuwa mkimbizi ndani ya nchi yangu. Naandamwa. Nimeenda Tunduma. Kuna watu wanafungiwa ndani, nikupe picha mzee. Wakimbizi wanafungiwa ndani ya nyumba. Wakati kuna maafisa uhamiaji Tunduma. Yuko mwanamke mmoja alikuwa anafanya kazi hiyo. Anawafungia ndani. Wanaopiga wale watu, wanawarekodi, wanawatumia ndugu zao, tumeni hela mamilioni na mamilioni. Inachukuliwa, wanafungiwa kwenye mafuso, wanavushwa Zambia. Hii nchi ni ya baba taifa aliyoacha. Tukae ndani ya taifa letu kunyanyaswa. Tunaingiliwa ndani na uhamiaji. Kina mama wanakaguliwa mpaka machupi.
Basi baba.
Yule mama na barua yangu yule mwenyekiti yule.
Mwenyekiti wa mkoa.
Nilimwambia hii nchi tulichangia na sisi.
Ndio yameisha. Yameisha.
Leo hapa tunazungumza, nikwambie. Jana wamekamatwa, kuna wakimbizi wako kule, sijui ni wa nchi gani. Wako kituo cha polisi pale. Nakupa habari. Wanaobeba wale wakimbizi mpaka wanafika Sumbawanga ni kina nani? Ni kina nani wanawaleta mpaka hapa? Kuna wasichana wadogo wanakamatwa, pesa zao zimeshachukuliwa, zimeshawekwa mfukoni. Yule anawasafirisha na hawa wanaohusika wa uhamiaji. Haya mateso kwenye nchi hii ya Tanzania.
Leo tunasikia Msumbiji wakimbizi wanapita hapa, wanarudi kwetu Tanzania kutuzuru. Sisi wa Tanzania tunashindwa kuwa wazalendo ndani ya taifa letu. Nani atakayelinda taifa hili kama afisa uhamiaji anafanya mambo ya kiajabu namna hii? Sendege yupo, mpigie simu. Mkuu wa mkoa aliondoka, usalama wa taifa, mzee wangu nampenda. Nilisimama kidete ndani. Mkuu wa mkoa wa Njombe wa Mbeya, nimekwenda kumkamata yule mama. Mimi hapa sijatumwa na mtu. Mimi kwa hela zangu mpaka nimeishiwa. Nimeenda nikakamata yule mama. Amesafirishwa kupelekwa Somalia, amerudi. Aliposikia anatafutwa tena, amerudi. Yuko na Manga boda, amekaa upande wa Kenya. Nasafirishwa watu wanaletwa huko. Haiwezekani mtu anatoka Ethiopia, Somalia, nchi za mpaka Sumbawanga kama hakuna kiongozi nyuma. Nchi tunaipeleka kwingine siko. Baba wa taifa alikuwa anatupenda. Mimi nataka niseme kutoka moyoni kwangu. Na nakufa na nchi, nimevunjika mguu kwa CCM, napiga kampeni mheshimiwa aishi yule pale. Nimemaliza mheshimiwa mbunge.
Pole baba. Ngoja huyo afisa tutafanyia utaratibu. Wewe hapo ukishafika, uzuri wa kwangu mimi na nguvu za aina mbili. Na nguvu za Mungu na nguvu za Chama cha Mapinduzi. Utakula maisha mzee, wala hamna shaka. Kwanza kafikaje? Aliyemleta atulie.